Taarifa kubwa iliyotufikia hivi punde kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, kama ambavyo inaeleza taarifa hii. Mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Katika kuboresha utendaji kazi wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. C. Uteuzi na uhamisho wa wakuu wa wilaya. Uteuzi. Bwana Abdalla Mohamed Nyundo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Bwana Festo Kiswaga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli. Colonel Evans Alfred Mtambi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Bi Amishi Isa Hazali ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang na Bwana Joakim Nyingo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Uhamisho. Mheshimiwa Deusdedit Josephat Katwale amehamishwa kutoka wilaya ya Chato kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Mheshimiwa Janet Peter Mayanja amehamishwa kutoka wilaya ya Hanang kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Mheshimiwa Julius Sunday Mtatiro amehamishwa kutoka wilaya ya Tunduru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Mheshimiwa Johari Musa Samizi amehamishwa kutoka wilaya ya Shinyanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi. Mheshimiwa Hassan Omari Bomboko amehamishwa kutoka wilaya ya Ukerewe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa Christopher Emili Ngabiagai amehamishwa kutoka wilaya ya Kilwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Mheshimiwa Veronica Abogasti Kesi amehamishwa kutoka wilaya ya Iringa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu. Mheshimiwa Heri Dennis James amehamishwa kutoka wilaya ya Mbulu kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Mheshimiwa Injinia Pascas Damian Mragili amehamishwa kutoka wilaya ya Singida kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe. Mheshimiwa Saidi Juma Nkumba amehamishwa kutoka wilaya ya Bukombe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Mheshimiwa Simon Kimori Chacha amehamishwa kutoka wilaya ya Sikonge kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Na Mheshimiwa Hashim Abdalla Komba amehamishwa kutoka wilaya ya Ubungo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Mheshimiwa Cornel Lucas Boniface Magembe amehamishwa kutoka wilaya ya Geita kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Sikonge. Mheshimiwa Peresi Boniface Magiri amehamishwa kutoka wilaya ya Kilolo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa. Mheshimiwa Kisare Matiku Makori amehamishwa kutoka wilaya ya Moshi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga. Mheshimiwa Aziza Ali Mangosongo amehamishwa kutoka wilaya ya Mbinga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mafia. Mheshimiwa Zefania Stefani Sumaye amehamishwa kutoka wilaya ya Mafia kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi. Mheshimiwa Lt Col Michael Mangwela Mtenjele amehamishwa kutoka wilaya ya Tarime kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Mheshimiwa Col Maulidi Hassani Surumbu amehamishwa kutoka wilaya ya Mkinga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Mheshimiwa Zainab Abdalla Isa amehamishwa kutoka wilaya ya Pangani kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Muheza. Mheshimiwa Faidha Suleiman Salim amehamishwa kutoka wilaya ya Itilima kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Busega. Mheshimiwa Anna Joram Gidaria amehamishwa kutoka wilaya ya Busega kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Itilima. Mheshimiwa Gift Isaya Msuya amehamishwa kutoka wilaya ya Chamwino kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi. Mheshimiwa Gordon Gondwe amehamishwa kutoka wilaya ya Bahi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Singida, na Mheshimiwa Joshua Samuel Nasari amehamishwa kutoka wilaya ya Monduli kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Magu. Uteuzi na uhamisho.